Wakaazi wa Mariakani katika kaunti ya Kilifi wanalalamikia kutowepo kwa huduma bora za matibabu, jambo linalowalazimu kugharimika zaidi wakati wa kutafuta huduma hizo sehemu nyingine. Baadhi ya wakazi hao wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 40 wakitafuta tiba ya magonjwa yao, lakini kambi ya matibabu iliyoandaliwa katika sehemu hiyo iliwapa afueni japo kwa siku moja. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Bei ya matibabu humu nchini bado inaonekana kuwa ya juu, huku wananchi wanaoathirika zaidi wakiwa wale wanaoishi sehemu za mashinani. Sehemu ya Mariakani ni moja kati ya sehemu zilizoathirika zaidi, kwani licha ya kuwa na watu zaidi ya 75,000 ni hospitali moja tu ya umma ndiyo inayowahudumia. Zuhura Muhammad ni mmoja wa wakazi hao na anaeleza kile wanacholazimika kupitia wakitafuta matibabu.
Hospitali yetu kweli iko hapa, lakini si ya bure. Ukienda unaandikiwa dawa, ukienda kwa pharmacy kutafuta dawa unakosa, halafu unaandikiwa ukanunue madukani ambapo ako ghali sana. Hasa watu wengi wao wanaumia kwa sababu hatuna pesa za kununua zile dawa.
Zuhura pia ni mmoja wa wale waliojitokeza kupata matibabu katika kambi ya huduma za matibabu iliyoandaliwa na kituo cha matibabu cha Mabati, ambapo zaidi ya watu 1,000 walijitokeza kupata matibabu ya bure.
Na ninaomba serikali ituletee vipimo hapa kwetu hospitali vya kupima kansa. Kina mama tunakufa sana, kina mama kila mwaka kuna kina mama 45 ambao wanakufa kwa kansa.
Norman D'Souza, mkurugenzi wa miradi katika wakfu wa Mabati Rolling Mills, amesema bei ya juu ya madawa ni changamoto kwa wakazi hao ikilinganishwa na mapato yao.
Now another challenge which is in the Kilifi County is maternal and infant mortality. And so what we have planned in the near future is to have the maternity wing opened so that we'll be able to reduce the maternal and infant mortality over here.
Baadhi ya magonjwa yaliyotibiwa katika kambi hiyo ni malaria na maambukizi katika sehemu ya kupitisha mkojo, huku zaidi ya watu 30 wakipatikana na ugonjwa wa macho ujulikanao kama ukungu. Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.